Mchana huu wa leo nimehabarisha somo ambalo linasema neema nyingi, chanzo kimoja. Neema nyingi, chanzo kimoja. Tunaomba ili tupate kuanza somo rasmi. Bwana mtakatifu ishiye juu mbinguni, tunakualika kwa njia ya pekee, fanyika mkufunzi wetu wa ajabu, mwalimu wetu, tiririsha neno hili la uzima wa milele mioyoni mwetu, ili lituandae kwa ajili ya maisha haya na kwa ajili ya maisha yajayo. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Tuliimba nyimbo za Kristo namba 10 na kitabu hicho, wimbo huo namba 10 unasema kwamba Kristo wa neema zote, na Biblia nyimbo za Kristo namba 10 inaposema kwamba neema zote, inamaanisha neema si moja, neema ni nyingi, neema nyingi. Kristo wa neema zote. Biblia pia inatuwakilishia Mungu wa neema zote, Mungu wa neema nyingi. Leo niko hapa kwa ajili ya kibarua kidogo ya kukufunulia Mungu ambaye amejifunua kwetu, Mungu ambaye ni wa neema nyingi, Mungu wa neema nyingi. Hivyo basi tutaenda kuangazia somo la Mungu wa neema tisa. Mungu amefunua neema tisa, na hizi neema ni muhimu sana kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili tupate kuzifahamu. Neema ya kwanza ambayo Mungu ameifunua ni neema ya jumla, neema ya jumla, neema kwa ajili ya watu wote. Mathayo 5 fungu la 45. Ninatohoa tu. Biblia inasema kwamba Mungu anafunua wema wake kwa watu wote pasipo kubagua. Mungu anawezesha jua lake kuangazia wema na waovu. Mungu pia anapokuwa ananyesha mvua yake, je, inabagua waovu ama inanyeshea watu wote? Inanyeshea watu wote. Inamaanisha neema tuliyoisoma kwa kitabu cha Tito 2 fungu la 11 imefunuliwa kwa watu wote. Hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza akaishi pasipo neema, hata kama hajamwamini Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake. Hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza akaishi pasipo neema. Ndiyo sababu unaweza ukapata watu wengine ambao sio Wakristo wanaweza wakajua kufanya biashara kuliko Mkristo. Mkristo anapokuwa anafungua duka, duka linasuasua, linakufa, pengine hana neema ya kufanya biashara. Neema imefunuliwa kwa watu wote. Hivyo basi, mtu mmoja akasema kuna neema ile inaitwa ya jumla, kwa Kiingereza inaitwa common grace. Common grace. Common hiyo sasa, wewe huwa ni Mkristo ama si Mkristo, neema hiyo imekufikia, neema hiyo imekukama. Kuna Wakristo wengine wanaitwa Wesleyan kutokana na mtu aliyeanzisha kanisa la Kiwesleyan akasema hivi, wanasema Kuna neema nyingine inaitwa prevenient grace. Inamaanisha neema ile iliyotangulia kabla ya wewe kukubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Ulikuwa pia unatembea kwa neema nyingine iliyokuandaa kwa ajili ya kupokea neema nyingine ambayo sio ya jumla. Hivyo basi fahamu kuna neema ya jumla kwa ajili ya watu wote. Neema. Na hiyo neema ndio inakuandaa kwa ajili ya neema zingine ambazo nitaenda kuzitaja. Neema hii ambayo ni ya jumla, ndio sababu watu wengine wanasema kwamba mbona fulani sio Mkristo, lakini ni kama anaelewa mambo mengine ya Kikristo, ni mkarimu, anaweza akafanya hiki, anaweza akafanya kile kingine. Ni neema ako nayo ile ya jumla ambayo imemwagwa kwa ajili ya binadamu wote, hata kwa wale ambao sio Wakristo, wako na aina fulani ya wema ndani yao, hata pasipo kukubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao. Neema aina ya pili inaitwa neema inayookoa, saving grace. Saving grace. Neema hii inayookoa inakujaje? Inatujiaje? Neema hii inatujia wakati tunaweka imani ndani ya Yesu Kristo, na tunapoweka imani ndani ya Yesu Kristo tunahesabiwa haki. Kitabu cha Warumi 1 fungu la 17 inasema, toka imani hata imani, mwenye haki ataishi kwa imani. Waefeso 2 fungu la 8 inataja kwamba wokovu unatujia kupitia kwa imani ndani ya neema ya Yesu Kristo, na hii neema ndiyo inayokuinua kutoka mahali palipo chini hadi mahali palipo inuka. Neema inakutafuta toka jaani, katika matope, inakutoa matopeni, inakutoa katika jaa la takataka. Neema ni upendeleo. Neema ni upendeleo ambao sio wa kawaida, kwamba wewe ulistahili ufe, lakini Yesu akakuonea huruma, akakuita, akakubali. Ulikuwa uchi, akakuvalisha nguo. Ulikuwa na njaa, akakulisha chakula. Neema. Neema ni upendeleo ambao sio wa kawaida. Wewe ulifaa uhukumiwe na kupata adhabu milele na milele, ufe na utokomee, lakini akakuonea tu huruma, akasema basi mwanangu usife. Hivyo basi unapokubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, jambo la kwanza linalotukia katika maisha yako, unahesabiwa haki bure kwa neema ambayo imefunuliwa na Bwana Yesu. Neema, neema hii neema ndiyo imekufanya unapokuwa umehesabiwa haki. Maana yake ni hii kwamba ulifaa uhukumiwe, lakini sasa umewekwa huru, umewekwa huru. Ndio sababu Warumi 8 fungu la kwanza inasema kwamba wala hakuna hukumu tena juu ya wale ambao wamo ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu wametoka katika hali ya kupitwa, hali ya mauti, wakaingia uzimani. Neema imefunuliwa. Unapokubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, hauonekani tena kama mtu wa hatia, kwamba hauonekani kana kwamba umewahi kutenda dhambi. Mungu anakuona kama kitoto kichanga, Ambacho kiko safi, na hata kama umewahi kuwa gaidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Neema aina ya pili ya neema hiyo nimesema ni kuhesabiwa haki. Neema aina ya tatu ni kutakaswa, ni kutakaswa. Kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa pili fungu la kwanza, sura ya kwanza fungu la pili, kwa kanisa lililoko Korintho, kanisa lililotakaswa, lililotakaswa na Yesu Kristo. Kanisa hili limetakaswa. Kwa hivyo, ili uwe wewe ni mtu wa kunawiri, mtu wa kukua, sharti utakaswe, sharti utakaswe. Utakaso ni muhimu, unakuja na neema ya kukua. Watu wengi sana wanakulia kanisani, wanakulia kanisani, lakini hawakui katika Kristo. Utakaso unatufundisha kwamba Yesu amefunua neema yake ya utakaso ili kwamba tuwezeshwe kupiga hatua moja baada ya nyingine, tuendelee kukua. Utakaso ni kama vile mtu anapanda ngazi, kwamba alianzia pale chini, huwezi ukaanzia juu, unaanzia chini, unaanza kukwea polepole ngazi, unaendelea kupanda, unaendelea kukua. Kwa hivyo kanisani, unapokuwa hapa, hakikisha kwamba unakuwa ndani ya Yesu. You are growing in Christ. Hakikisha kwamba una Biblia yako na hiyo Biblia unaisoma vizuri. Hakikisha kwamba una kitabu cha nyimbo na hakikisha unaimba hata pale nyumbani, sio hapa kanisani peke yake. Hakikisha kwamba talanta ulizo nazo unazitumia kwa ajili ya mwili wa Kristo kukua, vipawa ulivyo navyo. Hakikisha kwamba unatafakari kuhusu wema wake Mwenyezi Mungu. Msingi huu, neema hii ya utakaso inatufundisha kwamba sisi ni kama vitoto vichanga ambavyo vinanyonya maziwa, na kama tunanyonya maziwa, sharti siku moja tule tunywe uji, na baada ya kunywa uji tupondeponde chakula kile cha kupondaponda, tule chakula cha kupondaponda. Siku nyingine basi tupasue hata na mifupa. Inamaanisha kwamba hata na meno yetu imekuwa ya kula chakula ambacho ni kigumu. Bwana asifiwe. Neema ya kutakaswa. Hivyo basi hakikisha una neema ya kutakaswa katika maisha yako. Unaweza pia kwa wakati wako ukasoma Wafilipi 1 fungu la 6, utapata pia habari kamili namna ambavyo unafaa kutakaswa. Kutakaswa inamaanisha umekubali kutembea na Yesu kila siku, unafia dhambi kila siku, unajikabidhi mikononi mwake Yesu kila siku ya Mungu, sio kila siku ya Sabato peke yake. Hapana, ni kila siku. Neema inatufundisha maneno kama hayo ambayo sharti wewe uendelee kukua kila siku, kila siku. Ehe. Tunaendelea aina nyingine ya neema ambayo Biblia inaizungumzia, neema ya uwepo. Neema ya uwepo, kwamba Mungu amejifunua. Mtu mmoja akasema kwamba Mungu anajifunua. Pasipo Mungu kujifunua, basi haiwezekani wewe ukamjua Mungu. Mtu mmoja akasema kwamba God is self revelatory, kwamba Mungu anajifunua mwenyewe. Sasa huu ufunuo wa uwepo, kwamba tunaona Musa anaenda mlima Sinai, Mungu anajifunua kwake pale mlimani kwa siku ngapi? 40. Ehe, alafu na Musa hakukaa milele pale, na yeye alienda akaonekana miongoni mwa Israeli, wana wa Israeli. Inamaanisha hivi, Mungu anapojifunua kwetu, uwepo wake unapojidhihirisha mbele zetu, kama vile Marko 9 fungu la 2 hadi 6, anachukua Petro, Yakobo na Yohana. Yesu anachukua Petro, Yakobo na Yohana na anawapeleka faragani. Na pale faragani Biblia inasema kwamba Jesus is transfigured, uso wake unabadilishwa, na unapobadilishwa unametameta. Alafu mwandishi anaonyesha kwamba nguo yake ilikuwa nyeupe pe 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 pe, ambaye hakuna dobi yoyote duniani ambaye anaweza kufua. Alafu fungu la 5, Petro akapendekeza baada ya kuona ule muonekano, that presence, kwamba ulikuwa ni mzuri mno, akasema tujenge vibanda vingapi? Vitatu. Kibanda cha Yesu, cha Musa na cha Eliya. Alafu akaishia kusema ni vyema kuwepo mahali hapa. Inamaanisha uwepo. Hakuna kitu kizuri zaidi kuliko uwepo. Ndio sababu Mathayo 1 fungu la 23, Mathayo 1 fungu la 23, Yesu anaitwa yeye ndiye Emanueli, maana Mungu pamoja nasi. Na kwa nini kuna neema ya uwepo? Kwa nini kuna neema ya uwepo? Kwamba Mungu amejidhihirisha, na vile Mungu amejidhihirisha, tumeketi mbele za Mungu aliyejidhihirisha kwetu. Na kama amewahi kuwepo Mungu na wewe umeketi, amejidhihirisha mbele yako, inamaanisha he has revealed himself to you, amejidhihirisha mbele yako. Inamaanisha inafaa na wewe uwepo wako uonekane machoni pa walimwengu, kwa sababu amejidhihirisha yeye. His presence has been made manifest before humanity. Na kama umeketi miguuni pa Yesu, inamaanisha hata wewe you must be made available in the world. Kwa lazima ujiwasilishe duniani ili wapate kuona utukufu wa Mungu, kwa sababu umewahi kuketi miguuni pa Yesu. Huwezi ukaketi pamoja na Yesu. Neema, lazima Mungu akupe neema ya uwepo pia, neema ya uwepo. Na kama Yesu amewahi kuja na kujidhihirisha, akaitwa yeye ndiye Emanueli, Mungu pamoja nasi, inamaanisha nini tena? Kwa sababu aliwahi kujidhihirisha katika uwepo, tunadhihirishiwa waziwazi kwamba atakuja mara ya pili. Na kwa nini Yesu anakuja mara ya pili? Ili mahali alipo nasi pia tuwepo. Hiyo ni kitabu cha Yohana 14 fungu la kwanza hadi 3. Mahali alipo nasi pia tuwepo. Neema, nazungumzia Neema ya uwepo. Tano, neema ya matakwa. Neema ya matakwa. Provisional grace. Provisional grace. Kwamba kama Mungu hajakubali kwamba tuishi, hatuwezi tukaishi. Wakati wa corona, wazungu walifikiria Waafrika watakufa wote kwa sababu vitu vile ambavyo tunavitegemea kama taasisi za kiafya, wakati mwingine ukienda pale unaambiwa hakuna madawa, hakuna hiki na kingine, lakini Mwafrika bado anaishi mpaka corona ikaisha pasipo Waafrika kufa. Ukiona unaweza ukaweka chakula mezani, ukiona kwamba unaweza ukavaa, ukiona unaweza ukanywa, ujue kuna neema ambayo Mungu ameiteremsha, haijatokea kwa bahati mbaya. Kuna watu ambao huwa wanajaribu waweke chakula kwa meza, lakini hawawezi. Wewe enda hapa Northeastern, wakati ye El Nino mvua imenyesha sana, nilikuwa ninaona watu nyumba zimesombwa na sehemu zingine ziko flat sana. Sasa hauwezi, hata kama unataka kulisha chakula, huwezi kulisha, huwezi ukala. Kwa hiyo ukiona leo jioni unakula, ujue ni Mungu ameruhusu ule. Hiyo inaitwa provisional grace. Na unapokuwa unajua hiyo neema vile inavyofanya kazi, basi unaweza ukaelewa yule mtu mwingine ambaye ana njaa. Yakobo 1:17 inasema vipawa vyote, chochote kilicho chema chema zaidi kinatoka kwa Baba wa mianga, ambaye kwake hakuna kigeugeu wala kubadilika. Kwa hivyo kile kilicho kizuri zaidi, kipawa kilicho kizuri zaidi hakitokei kwa bahati mbaya, kinashuka kutoka kwa Baba wa mianga. Bwana asifiwe.
Amen.
Neema ya sita, neema ya miujiza. Neema ya miujiza. Matendo ya Mitume 6:8, hiyo tutaisoma. Neema ya miujiza, neema ya miujiza. Watu wengi sana wamefikiria hakuna miujiza. Kuna watu wanafikiria, hususan katika kanisa hili, wakafikiria hakuna miujiza. Miujiza ipo tena sana. Mojawapo ya muujiza ni kwamba uko hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Huo ni mojawapo ya muujiza. Nakwambia wewe ulilala usiku na ukafa katika usingizi, lakini ukaamushwa. Kuna mtu alikuja kukuamsha, ndio ulikuwa ni muujiza kwako wewe kuwa hai, uko hapa kanisani. It is a miracle. It is a miracle. Lazima tufahamu miujiza Mungu anaifanya namna gani. Sasa naomba usikilize kwa makini, wala sio kwa masikini. Matendo ya Mitume 6:8. Na Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Naomba sijui kama ulikuwa unasikiliza vizuri. Wale ambao wako pale nyuma, Bwana asifiwe. Yes, ninaona sasa. Hakikisha unaniangalia na ukae vizuri kwenye kiti, usikae kama umeegemea kando. Niwe niko na uhakika kwamba unasikiliza vizuri. Sikiliza haya maneno. Eti Stefano akijaa nini? Mambo mawili yanaelezea kitu ambacho Stefano alikuwa nacho. Akijaa neema na uwezo.
Uwezo.
Inamaanisha hata na matendo ya miujiza yanakuja na neema. Na neema. Sasa hakikisha kwamba Pia na wewe una neema hii ya miujiza. Neema ya miujiza. Wacha nikwambie hii neema ya miujiza nimeishuhudia namna gani katika maisha yangu. Na ninawaambia hivi, hakikisha hata na wewe pia una neema ya miujiza. Usipokuwa na hii neema ya miujiza, utadanganywa na manabii wa uongo, kwa sababu hata wewe mwenyewe hauna ushuhuda ambao Mungu amekufanyia katika maisha, ambao unaweza ukasimama leo ukasema Mungu amenifanyia hivi. Si ni muujiza huu? Siku nyingine nilikuwa katika maombi ya kufunga, nilipomaliza form 4. Hii ni ushuhuda wengi haujui. Kama unasikia watu wamewahi kuandikia Mungu barua, mimi nimewahi kuandikia Mungu barua. Na baada ya siku kama tatu hivi, sasa nikawa nimeweka hiyo barua kwenye jiwe, nimefunika, nikitarajia kwamba Mungu atachukua ile barua sasa asome. Baada ya siku tatu, baba mdogo akaja, nikamtembelea, akaenda kwa nyumba, akaniletea kitabu kinaitwa Christian Service. Nikasoma kile kitabu. Kuna chapter ambayo ilikuwa inasema A Call to Young People. Nikaona hii ndio barua sasa Mungu amenijibu kwamba nilimwandikia barua. Na ukiona ninaandika vitabu, ujue ni neema ambavyo tumewahi. Unajua una test Mungu. Unajua kama wewe unaenda kanisani lakini wewe unatembea ufuoni mwa mtu mwa imani.
Wa neema.
Yaani unatembea tu mahali ambapo maji hata tangu uanze kuja kwa hili kanisa maji hata haiwezi kufika kwa goti. Si tunaandikia Mungu mpaka tunaandikia Mungu barua. Yaani ni kitu gani ambacho wewe umekifanya ambacho kinaweza kusababisha kweli neema huwa neema ya uwezo na muujiza? Yaani ni kitu gani? Unajua lazima ujaribu vitu vingine ambavyo watu wengine hawajawahi kuvijaribu. Siku nyingine nilikuwa hapa Nyamaharaka, mchungaji wa Nyamaharaka. Sasa kanisa hilo lilikuwa linapoteza vitu. Vinapotea, vitu vinapotea kanisani ovyo ovyo tu vinapotea. Mara ya mwisho nikakasirika kama potassium permanganate. Nikasema hapana Mungu, hapana. Kama Zaburi 127 inasema kwamba wanaokesha na kulinda mji wanafanya kazi ya bure kwa sababu wewe ndio mlinzi. Sasa mimi Mungu sasa si hata nigeuze tu mandazi. I have no business of being here kwa kanisa ambalo vitu vinapotea potea na wewe unasema unadai kwamba wewe unalinda. Ah no, hapana. Nikaitisha maombi ya watu saba. Kanisa limejaa hivi. Tukapiga magoti. Na ukumbuka hata DVD player yangu ilikuwa imepotea, cherehani ya Dorcas ilikuwa imepotea. Tukapiga magoti na hapa nikaambia watu kwamba unajua kuna maombi mengine Mungu hata jibu. Mungu saidia yule mtu, kuna maombi mengine unaondoa neema. Tukaomba, nikawaambia watu, omba Mungu aondoe kitu kinaitwa neema, ashughulikie hili jambo alitatue. Kaomba sasa, ndiye Mungu kama ni mtu anafaa apate makopo kutoka hapa Isibania mpaka Nairobi, akisema kwamba vitu vya kanisa, vitu vya kanisa, vilivyoombewa vitu vya kanisa. Baada ya siku ngapi? Tatu. Cherehani ilikuwa imeibiwa ikauzwa Homa Bay, ilirudi. DVD player yangu mimi nilikuwa nimeenda camp meeting Nyamira, sehemu nyingine inaitwa Ekerubo, ilirudi. Siku nyingine pia hapa Getong'ani nilikuwa sasa mchungaji wa Maabara. Simu ya mgeni imepotea wakati wa kambi. Nikamwambia hey, saa 10 ilikuwa kama saa 10 hivi. Nikamwambia simu imepotea mgeni, sasa tufanye tuombeni. Wakasema wewe omba, ombea huyu mtu mchungaji aende kufikiria, Mungu amsaidie aende kufikiria. Nikamwambia hey, maombi kama haya. Kuna maombi niliacha kuomba kitambo. Kwa sababu hata Mungu anaweza asijibu maombi yako kwa sababu unaomba vibaya. Nikakumbuka maombi kama yale nimewahi kuomba. Nikasema Mungu, Mungu, kwani hii kapu uligeuza tena ikawa uwanja wa wizi? Kama uligeuza si tuambie Mungu. Kwa Sababu unajua sasa tunaongea na Mungu kana kwamba sio kwamba yuko mbinguni, si yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Tunaongea kama tunaongea hapo hivi, tunaambia Mungu, hii biashara mimi siwezi kukubali, siwezi kukubali biashara kama hii. Kama sivyo, wacha Mungu aanze kuokota makopo kutoka hapa. Kama ni hivyo basi, Mungu aokote makopo, awe kiziwi, awe mwenda wazimu, anatembea tu na simu, anasema simu ya mgeni, simu ya mgeni, simu ya mgeni, simu ya mgeni. Tuliposema tu amen, nikaambia pastor, simu imepatikana, imepatikana. Nikauliza simu hiyo imetoka wapi? Akasema sasa sitaki kujua, hata mimi pia sikutaka kujua, sikutaka kujua. Unaona, tunazungumzia neema ya uwezo na miujiza, hivyo vitu vinaenda sambamba. Mtoto wako pengine amepagawa na mapepo, unakimbia hata kwa waganga, simufungia hapo ndani kieleweke. Halo, kieleweke, alafu utengeneze ushuhuda kwamba mtoto alirushiwa mapepo, nikasema mimi hakuna mahali ninaenda, nikieleweke hapa. Hata mchungaji sitampigia simu, sitampigia. Sasa kuna wakati mwingine watu wanakuwa na imani, wanategemea miujiza kutoka kwa TV, na huku inafaa Mungu akuwezeshe, akupe neema ya miujiza midogo midogo hii ambayo unaweza kuambia mimi nimeona Mungu akifanya moja, mbili, tatu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni neema vingine vidogo vidogo vya miujiza inafaa uwe na uwezo wa kuvisimulia. Kama sivyo, sasa wewe utakuwa ni Mkristo ambaye hata hujui kitu unafanya, kitu unafanya. Mimi ninaweza nikaelezea jambo hili peke yake, neema ya uwezo na miujiza mpaka ng'ombe walioenda malishoni wakarudi nyumbani. Lakini muda sina, kwa sababu hii peke yake, hiyo hoja peke yake ninaweza nikaelezea ikawa huduma kamili, lakini kwa sababu lazima nimalize hizi hoja 9, niende kwa hoja ya saba. Hoja ya saba, neema ya kutumika. Neema ya kutumika, grace to serve, grace to serve, neema ya kutumika. Kila mtu aliyezaliwa katika ufalme wa Mungu amezaliwa kama mumishonari. Kila mtu aliyepewa neema ya kuingia hapa kanisani amezaliwa kama mumishonari. Umepewa neema ya kutumika. Sasa ukiona kama uko kanisani na hujui kitu unafanya kanisani, jiulize, ni kama hujapewa neema ya kutumika. Na hii neema huwezi kuipata hivi hivi, lazima uombe neema, lazima uombe neema. Kanisani hapa kwaya huwezi kuimba. Haya, ukiambiwa uombe uje kuomba Sabato ijayo, siku hiyo hauji kanisani kwa kufikiria kwamba utaenda kuomba namna gani. Neema ya kutumika. Ukiambiwa tembeza mgeni katika juma la maombi, hauwezi. Ukiambiwa uje kufagia kanisa, hauji. Unakumbuka wakati umeisha. Neema ya kutumika. Wale wote ambao Yesu aliwaita, aliwapea neema ya kutumika. Kitabu cha Luka 10, Luka 10 fungu la kwanza. Yesu ameita wale watu 70, na anapowaita anaanza kuwatuma wawili wawili, na wanapoenda wanaenda kupata nini? Uzoefu wa kutumika. Uzoefu wa kutumika. Lazima tujenge uzoefu wa kutumika waliporejea, na huu uzoefu wa kutumika ndio unaotupa raha, raha ya kweli. Na wacha niwaambie, hakuna raha utaipata katika dunia hii. Kuna watu waliolewa wakafikiria sasa watapata raha ambao wanataka. Walipoolewa sasa wameenda wamepata watoto wawili watatu, wengine wamepigwa, wengine wamepigwa sana, hakuna raha kwa ndoa, wakagundua hakuna raha kwa ndoa. Kuna watoto wengine wakafikiria kwamba sasa mambo yao yataenda vile wanafikiria, Wengine, kuna watu walisoma wakafikiria wakipata kazi, hey, shida zote zitakuwa zimefanya nini? Zimeisha. Wengine walipopata kazi wakagundua, naona kuna nasi mwingine pale Kisii alijitia kitanzi. Nasi amepata kazi ambayo watu wengi wanatamani wapate. Kwa nini alijitia kitanzi? Hakuna raha duniani. Hakuna raha kwa ile kazi ambayo tunafanya. Raha tunaweza tukastawi, tunaweza tukafurahia hatimaye tunapokuwa tumefahamu namna ya kutumika, neema ya kutumika. Sharti tuombe Mungu neema ya kutumika. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akaita wale wanafunzi wake 12, akawaambia, basi enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkawabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anawapa neema ya kutumika. Kitabu cha Petro wa kwanza 4 fungu la 10. Petro wa kwanza 4 fungu la 10. Biblia inasema hivi: katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Kwa hivyo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza habari ya neema itakayowafikia ninyi. Hivyo basi manabii walitumika, mitume walitumika, na wewe sharti utafute fursa ya kutumika. Tafuta hiyo fursa ya kutumika. Usipotafuta hiyo fursa ya kutumika, utashangaa sana. Mimi nina gari, ninapokuwa ninaendesha gari, ukinisimamisha tu hivi, ninaona kama nimepata fursa ya kutumika. Yaani nina fursa nyingi sana katika maisha yangu, zingine ninazitafuta tu makusudi. Fursa ya kutumika. Hautapata yoyote katika maisha yako kama haujafahamu namna ya kutumika, neema ya kutumika. Na watu wengi wanakaa kanisani miaka na mikaka pasipo kufahamu na kujua namna ya kutumika. Namba 8, neema aina ya 8, neema ya kustahimili ama kuendeleza, sustaining grace. Tunaona Ayubu, kitabu cha Ayubu kizima kinatuelezea neema ya kustahimili na kuendelea. Kuna watu wengine wakipata changamoto kidogo wanasema sasa mimi kuanzia leo kama ni hivyo, amekwazwa hapo kanisani, kuanzia leo wacha niachie fulani kanisa, sitawahi kuonekana tena, akae mwenyewe. Haujapata neema ya kustahimili. Unafaa uombe kupata neema ya kustahimili. Mwanamke mmoja aliyekuwa na neema hii ya kustahimili na kuendelea alikuwa na ugonjwa wa kansa. Unajua ugonjwa wa kansa ukiupata wakati mwingine ni kama umepata death sentence, ni kama mtu amekuandikia barua ya kufa. Lakini wakati watu wanamtembelea hospitali, badala ya kuhuzunika, anawatia moyo. Unaona, Yusufu alipewa neema ya kustahimili na kuendelea, badala ya kuhuzunika kwamba nduguze walimuuza. Akasema, unajua ni Mungu alinituma hapa ili niwaandalie mambo mazuri mazuri. Mungu ndiye aliyenituma.
Yeye sasa amebadilisha ule uovu kwa wema. Alipewa neema, neema ya kustahimili, neema ya kustahimili. Kwa hivyo kila mtu ambaye ameitwa ili aliche jina lake Mwenyezi Mungu ameitwa katika neema ya kustahimili. Kuna mambo mengi ambayo tunafaa kustahimili kwayo. Wakati mwingine unaona pale nyumbani unafaa uondoke kutoka kwa hiyo ndoa, unahitaji kustahimili. Kustahimili. Shuleni masomo yamekuwa magumu, neema ya kustahimili, neema ya kustahimili. Utasoma kwa wakati wako mwenyewe. Wakorintho wa pili 12 fungu la 9, Waibrania 4 fungu la 16. Neema ya mwisho, neema ya kutoa, neema ya kutoa, neema ya kutoa. Tunaona neema hii inadhihirishwa ndani ya Mungu. Yohana 3 fungu la 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Neema ya kutoa, neema ya kutoa. Kwa hivyo Yesu ametolewa kwetu kama zawadi, neema ya kutoa, na neema hiyo inaambukizwa kwetu ambao sisi ni waumini. Neema hii sharti ufahamu vile inavyofanya kazi. Kuna maombi mengine hayatajibiwa kama haujafahamu neema hii ya kutoa. Kuna maombi mengine hayatajibiwa. Wacha niwaambie hivi. Juzi ni kama tuseme ni miezi mitatu imepita, miwili mitatu hivi, nilikuwa ninaenda kunywesha gari langu mafuta pale mjini Isibania, nikapata mtoto ambaye macho yake ilikuwa yanaonekana hapo kwenye shida tu. Akaja akaniambia, baba, kwa Kiswahili kizuri cha Tanzania, akaniambia, baba, ninaomba unipe pesa niende kununua viatu. Sasa unajua watu wanatoa pesa hivi hivi kweli? Hapana, nikamtolea mabango kidogo. Nikamwambia inaonekana si ndio watoto ambao mmeshindikana nyumbani pale, alafu mnatembea mkiokota okota pesa mjini kila wakati mnatumia lugha ya kuokota pesa hivyo tu, mnasema hivyo hivyo hivyo. Nikamwambia baba, hapana, kama ni hivyo basi ninunulie viatu. Alipovua viatu nikaona viatu hatembei na viatu, ni kama anakanyaga chini. Nikamuuliza, una wazazi? Hao wazazi wangu wote walifariki, tunaishi na bibi. Ilinigusa na nilikuwa pia nimesota, sikuwa na hela. Sasa nikaanza kufikiria, nikafikiria sana, yaani vile niliguswa, nikasema huyu mtoto kama angekuwa wa kwangu, hata ile hela ambayo ilibaki kidogo baada ya kuweka mafuta ambayo ilikuwa sasa iendeleze mwezi uishe, nikasema hapana, huyu mtoto lazima leo ataenda ni viatu nyumbani. Tukaenda mjini, maduka ilikuwa jioni jioni, maduka yamefungwa fungwa, tukabahatisha bahatisha hivi, tukapata mahali viatu vilikuwa vinauzwa. Nikanunulia yule mtoto viatu. Acha nikwambie, mtoto alinikumbatia kiasi ambacho sijawahi kukumbatiwa tena duniani hapa, kwa sababu mtoto wangu nikimnunulia viatu anaona ni haki yake. Anaona ni haki yake, alikuwa ni haki yake tu kwamba mimi ni baba yake. Basi mtoto alinikumbatia akaniambia, baba, kanisa lako ni lipi? Halafu baada ya siku ngapi?
Mbili.
Baada ya siku mbili, shangazi yangu akanitumia hela ya madhabahu mengine ya kujenga madhabahu ya kuombea tu watoto wake, shilingi 10,000, 10,000.
10.
Na mimi sikutumia, nilitumia chini ya shilingi 1,000. Yale maombi ya yule mtoto yakasababisha mambo mengine ya kwangu pia yarekebike. Mama, nina hii hadithi Mama alipata mwanamke mwingine amelala, ni kama alikuwa amechoka, ilikuwa kama saa 12:30, amelala muda mrefu pale. Akauliza mama, imekuwaje? Nimetoka sijui Tanzania, nilikuwa naelekea wapi, sijui na nimeugua. Hadithi ndefu, ninaikata naikata. Mama akamchukua akampeleka nyumbani, akaenda akaoga, akala, akalala. Lakini wakati ameenda pale nyumbani, dada yangu alikuwa anasoma shule ya upili ya Nyaroha na alikuwa na tatizo la macho sana, na unajua hiyo ndio ilikuwa mwisho wa dada yangu tena kurudi nyumbani, eti kwa sababu ya macho. Kumbe yule mwanamke ambaye mama alisaidia alikuwa na dawa ya macho, alikuwa na dawa ya macho.
Ya macho.
Mimi nawaambia neema, neema ya kutoa, neema ya kutoa. Siku nyingine binti mwingine amekuja amefukuzwa kutoka kwa shule nyingine kwa sababu asingesoma siku ya Sabato. Sasa alipokuja kwa ofisi yangu nikamwambia, uende ulete mama yako ili ndio tujue kwamba mambo haya ni ya ukweli, kwa sababu baba yake alisema baba yake ni Mkatoliki, hawezi akamlipia karo kama ametoka kwa shule, shauri yake. Mungu akanigusa tu nikasema, kwa sababu nilialika rafiki yangu wale ambao tulikuwa tunafanya na wao na nini, nikamwambia bwana, sasa kama huyu mtu asaidiwe aje? Nikaenda nikauliza kwa hazina, akasema hatuna hiyo budget. Nikamwambia wewe enda shuleni wiki ijayo enda kwa ile shule ambayo iko karibu na wewe ambayo ni SDA sponsor. Sasa nikamwambia mwalimu, nikamwambia aende ambie mwalimu mkuu anipigie simu. Nikatuma shilingi 5,000 kwa sababu wale ambao walikuwa wananizunguka usije kusaidia wakakataa. Mtu alikuwa na deni yangu ya zaidi ya 70,000. Wiki hiyo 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 hela yake. Wacha nikwambie, kuna vitu vingine unaweza ukafanya maombi hata ukafunga, lakini kabla haujagundua neema ya kutoa, mambo yako mengine yatabaki kama yamefungwa. Angalia wale watangulizi wetu hapa kule, wale ambao walijua neema ya kutoa, walifahamu hii neema ya kutoa, walikuwa wanatolea watoto wao, walikuwa wanatoa kwa camp meeting, wanatoa wanapeleka ng'ombe, walikuwa wanadharauliwa sana. Leo hii wasomi wanapatikana wapi? Wale tajika, wale ambao walifahamu neema ya kutoa, ya kutoa.
Ya kutoa.
Sasa neema hii ukiifahamu vizuri, wewe kama muumini ufahamu neema ya kutoa, ufahamu neema ya kutoa zaka na sadaka vizuri, na ujue neema hii ya kutoa vile unaweza ukaisambaza kwa ujumla wa maisha na kwa upana wa maisha. Mimi nakwambia mambo yako mengine utaanza kufanya mambo mengine ambayo ukisaidia mtu ambaye Mungu umegusa, wakati mwingine utasaidia mtu na umegusa moyo wa Mungu, na Mungu anasema you cannot remain the way you are. You are. Lazima nikutembelee kwa njia nyingine ya pekee. Tutasoma fungu hili na kumalizia, kwa sababu ninaona wengine mnaniangalia na macho ya huruma, ili tumalizie hapo. Wakorintho wa pili 8 fungu la kwanza. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umasikini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Bwana asifiwe. Ehe. Makanisa ya Makedonia yalikuwa ni masikini tukilinganisha na kanisa la Korintho. Kanisa la Korintho lilikuwa cosmopolitan in a metropolitan environment, matajiri. Lakini Biblia inasema, Paulo anasema Makanisa ya Makedonia walipewa nini? Walipewa neema, neema ya kutoa hata na zaidi ya uwezo wao. Ndio sababu wanasifiwa, walipewa neema ya kutoa. Sasa daima dawamu, ukiona umepewa fursa ya kutoa, shukuru Mungu, shukuru Mungu sababu neema hiyo ndio inayotengeneza jamii. Unaona, angalia huyu mwanamke aliyekuwa anaitwa Hana. Hana anatengeneza yule mtoto Samueli kwa namna gani? Kwa neema ya kutoa. Samueli wa kwanza 1 fungu la 24, anapomwachisha maziwa anamtuma kwenda kwa nyumba ya Eli, nyumba ambayo ilikuwa imejawa ufisadi. Lakini wakati anamsindikiza na mafahali wangapi? Watatu. Na matokeo yake yanakuwa ni makubwa, matokeo yake yanakuwa chanya. Samueli anapokuwa mkubwa anakuwa mwamuzi katika Israeli. Mwamuzi alikuwa kama president. Samueli anakuwa nabii. Samueli anakuwa kuhani mkuu. Vyeo vingapi? Vitatu. Na yeye alikuwa ni mtu mmoja, kwa sababu mama yake alifahamu neema ya kutoa. Na angalia Penina, hata haonyeshi kwamba yeye alifahamu neema hii ya kutoa. Alikuwa na watoto 10 ambaye sasa aliwalea kipenina Penina pasipo neema ya kutoa. Na mwisho wa siku, sijui kama umewahi kusoma masuala ambayo yanahusu Penina popote na watoto wake kwa uzuri, hakuna. Lakini ninaposoma vitabu vingine ambavyo si Biblia, vinaitwa extra canonical books, extra biblical sources, inasema kwamba watoto wale wa Penina wote walifariki. Alipoona wamebaki wawili, akakimbia mbele ya Hana, akaenda akapiga magoti, akasema nisamehe, nisamehe. Na ili Mungu amwadhibu, akamwambia basi hawa watoto wawili ili wabaki wa kwako hawatakuwa wa kwako, wawe wa Hana. Hana alikuwa na watoto 5, ukiongeza na Wapenina wawili 7. Sasa unaposoma shairi la Hana anasema kwamba umenionea neema, fadhili, sasa watoto 7, mimi ambaye sikuwa na watoto. Neema ya kutoa inatengeneza jamii na kusimamisha jamii zenye nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yes. Wacha nimalizie haraka haraka. Nasema kuna neema ya kawaida, common grace. Kuna neema ya kuhesabiwa haki. Kuna neema ya kutakaswa. Kuna neema ya uwepo. Kuna neema ya matakwa. Kuna neema ya miujiza. Kuna neema ya kutumika. Kuna neema ya kustahimili na kuendelea. Kuna neema ya kutoa. Tuombe Mungu tupate neema hizi zote, na ndio sababu tuliimba nyimbo za Kristo, wimbo namba 10 uliokuwa unasema Kristo wa neema zote. Ehe, neema zote. Kwa hiyo omba Mungu ubobee katika hizi neema zote kwa ajili ya utukufu wake Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu, amen.